So tunataka kuanza sawa? So hello guys. My name is Brett Lord and I'm the official host at the office of Honorable George Alo Adera, the incoming MCA of Embakasi Ward 2027. And today we are very happy because tunafungua Bunge la Wananchi hapa Tassia officially in the Job Corner Tassia. So kwa Job Corner Tassia, before I go on, ningependa kuintroduce some very two individuals wenye wamekuwa na hiyo roho ya kufanya kitu isimame. First of all, ningependa kuita Gideon, chairman wa hapa, na ningependa pia yeye aongee kidogo, ajiintroduce, awape majina yake, alafu nitaita speaker, then baadaye tuendelee na chama yetu, si ndio? Yes.
Asanteni wananchi, mimi ndio chairman, anaitwa Gideon Gundo. Ninasema haya machache, nimewakaribisha nyinyi kwa hili bunge yetu hapa. Tunaanza hii bunge rasmi, tuangalie mwongozo ambayo ni bora. Wale walikuwa tunaona venye walikuwa wanatupeleka, tunaona sio mzuri, lakini sasa tuko chini ya George Adera, ndio ameamua sasa tuanze hii, tufungue hii bunge na tuongee. Tumewakaribisha aspirants wote walioko chini ya Embakasi waaje hapa tuongee, tufanye verification, tujue mwenye anatosha. Lakini kwa sasa tuko na George Adera. Makofi. Asanteni.
So wana Embakasi, kama hujajua, like tuko hapa na kijana shupavu, na yeye pia angependa kuwania kiti ya MCA ikija next year 2027, na hii mkutano yote iko hapa under the courtesy of Honorable George Alo Adera, na tunamshukuru sana. Right now I'll hand over the mic to the speaker wa bunge hapa, na from there atatuelekeza. Welcome all.
Asanteni sana. I will take you through today as your speaker. Na kitu naomba sana tukuwe na order. Kila mtu nitapea muda wa kuongea, na kama muda yako imeisha unarudisha microphone. Sawa sawa. Na juu leo ndio tunaanza, nataka leo tukue very liberal, tukue very open kama Wanatasia. Hii ni bunge ya Wanatasia. Mumeona kuna bunge huko ya watu wa Soweto. Sasa watu wetu walikuwa wanatoka huku wanaenda Soweto. Sasa sisi kama Wanatasia tulikaa chini tukaonelea tukuje na bunge letu. Sawa sawa. Na Adera kama mwenye amejitokeza na amekuwa na vijana pia akasema tufanye hii kitu under his championship. Sawa sawa. Sasa mimi kama speaker, kama uko na issue utakuwa inainua mkono na kupea ruhusa ya kuongea, na nitakuwa napea kila mtu dakika mbili mbili. Iko sawa? Ama mnataka dakika ngapi?
Mbili iko sawa, ndio.
Dakika mbili mbili. Na leo unasema ile kitu unapitia kama Wanatasia yenye mnataka viongozi wenyu pia wasikie. Hii kitu itaenda hadi kwa president, itaenda hadi kwa governor, itaenda kwa hao viongozi wote wenye wanasema wanataka kuwania kila kiti hapa Nairobi na hata nje ya Nairobi. Sasa mukue na akili sawasawa, na mtu aseme akili yake, msiogope. Na mimi kama speaker sitaki mambo yenye inaenda hivi na hivi, mambo ya kuvurutana. Kama umelewa na umeniomba ruhusa, sitakupea muda wa kuongea. Sawa sawa, tunaelewana? Usikuja hapa kama umelewa uko dhogorio na unataka kuongea kwa bunge. Sawa. Sasa kama mnakataa hiyo, hizo ndio vitu zitafanya hapa leo. Wenye wanaongea ni watu wenye wako sober, wako sound mind na ni watu Wanatasia. Sawa? Hatutaki wenye wametoka huku maybe sijui wapi wanakuja kuongelea watu wa Tassia. Wakati flood inafanyika hapa, sisi kama Wanatasia ndio tunaumia, si ndio? Na moto ikitokea huku ni sisi Wanatasia ndio tunaumia. So mimi kama speaker wenyu nataka munipe kazi rahisi, na tunaenda hii bunge, hatutaki kukaa sana juu ni late. Kama mtu ako na time ya kuongea ainue mkono na tuanze rasmi.
So guys, jina langu ni Brett Lord and I'm the official host wa ofisi ya Honorable George Alo Adera. Na nimeishi hapa Tassia for more than 7 years now. Na tangu nikuje nimepiga kura mara moja huku. Na mimi sijaiona MCA wangu hata na macho hivi ati amekuja tu ndio huyo yeye namuona. Sijai muona. Na tangu Tangu nijue Honorable George Aloo Adera, tangu nimjue, amenichanua akanifunza kwamba kuna vitu ambazo zinafaa kufanywa kwa hii ward yenyu na zijafanywa. Vitu kama barabara, vitu kama mtu akitaka hizi za school fees, bursary. So mimi kitu naweza sema nichanue wana Embakasi. Sasa hivi mimi kama Gen Z naenda kupiga kura mara ya pili. Na kuna wale ambao wanakuja kupiga kura mara ya kwanza. Hawa wazee wote hawa si wajinga kukwambia kitu ya kufanya, sawa? So ukiwasikiza na uchague kiongozi mzuri mwenye atakukumbuka akienda huko miaka 5 atakuja akukumbuke juu pesa nako itakugeuza watu wengi sana. But this time tukipiga kura wana Gen Z, tujitokeze, tuko wengi sana vijana. Lakini tuchague kiongozi mwenye tutamkumbuka na pia yeye atatukumbuka huku kwa ground. Another thing, kuna hii kazi ya kandarasi ya vijana, kazi kwa vijana hapa chini kwa hii mto hapa chini ya Tassia. Kuna masawanga tunapewa kazi, lakini mimi si na mse najua mwenye anafanya kazi, mwenye namjua ati anaishi hapa around. Hao wengine wa Soweto huko kwenda huko side za Soweto, uende huko sijui Doni ndo anakuja kufanya kazi huko, hata pipeline kule. Unacheki? So hapa sijaona kijana huku mwenye anafanya kazi. Lakini juu nilijua George Aloo Adera, mimi nakwambia kuna vijana wengine watatu wawili wamepata kandarasi. So for now tujichune masikio. Kuna viongozi wametoka na kuna wenye wanakuja pia. Na hao wenye wametoka, kama hajafanya kitu usimrudishe ngo. Kama hajafanya kitu usimrudishe. Hizo ndio zangu kwa leo. My name is Brett Lord and I'm the official host.
Asante sana. Mwanabunge mwingine mwenye angependa kutoa maoni yake?
Maoni iko nayo.
Tulia kwanza. Mwanabunge mwingine mwenye angependa kutoa maoni yake?
Bunge power. Power. Bunge tialala. Tialala. Kwa majina mi naitwa Hezron Oweti, mkaaji wa Tassia. Kwa hivyo nataka nitoe shukrani yangu kwa Mheshimiwa George Adera, hata kama simjui hivyo, lakini ametufanyia jambo ya maajabu sana. Mimi binafsi ni uwezo ndio sikukuwa nayo, ningetamani sana tukuwe na kitu kama hiki, lakini kwa upendo ya Mungu leo tumeanza bunge la wananchi yenye hata sisi tutashare ideas na Wakenya wenzetu wengine. Kwa hivyo nimepongezi George Adera. Ya pili, kitu yenye ningependa niongee kidogo, hii inaendea vijana wetu wa hapa Tassia, wakaaji wa hapa Tassia. Kesho ni date 25. Tunawaomba, kuna kitu inaendeleanga hapa Tassia stage sana sana, kama siku ya maandamano inakuanga siku ya kunyang'anya watu, na wananyang'anya tu watu wakaaji wa Tassia wenzao. Mi ningependa kuwaomba hivi, hiyo tabia tukae, kuna uchunguzi imefanywa, vijana wengi wenye wanatoka sehemu mbalimbali ndio wanakuja wanatuharibia mtaa yetu. So tunaweza shikana kama vijana wa Tassia, wakaaji wa Tassia wenye wazazi wao wanapata madhara hapo, mandugu zao, tukatae hii maneno, tusimame gangari na wenzetu. Ya pili,
Time, time, time.
Time. Okay, juu hii kitu ni mpya na watu wengi wangependa kutoa maoni yao. Acha mtu mwingine pia aseme yenye ako nayo.
Haya, wanabunge, venye tulianza na niliwaambia tutakuwa tunaongea dakika mbili mbili kila mtu, na kama uko na kitu ya kusema unainua mkono, na tulisema watu wasimame huku nyuma ndio wenye wanapita waweze kupita, wasiseme tumeanza bunge hapa na tumeblock njia. Sasa wenye munafaa kusonga hivi nyuma ndio ikuwe rahisi watu wa kupita. Sawa sawa. Bado nafasi iko huku nyuma. Bunge ni kubwa. Bunge ni kubwa.
Bunge power.
So kwa wale wenye wanatujoin sahi, kwa wale wenye wanatujoin sahi, tuko bunge la Tassia na tunaanza leo rasmi, na tumefungua hii bunge ndio isaidie watu wa Tassia kutoa maoni yao. Kama uko na maoni hapa Tassia, usitoke hapa unaenda Soweto kutoa maoni yako Soweto. Hiyo itakuwa maoni ya watu wa Soweto. Sawa sawa. Sasa tunaendelea.
candidate mwingine mwenye anataka kuongea, unakuja unachukua mic na kupea mic. Kuongea ni 2 minutes. Nani anataka kutoa maoni sasa?
Haya.
Nijibu na wao kweli. Nataka muone.
Hello. Wanabunge hamjambo? Hamjambo wanabunge. Nachukua nafasi kushukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa George Adera ambaye ni vyema siku ya leo tuweze kuwa na bunge la wananchi hapa Tassia Job Corner. Ya pili, sitachukua muda sana sababu naona leo watu ni wengi, lazima kila mtu lazima aongee. Mi yangu nina tu kwa wanasiasa hawa. Tumezoea kutumika vibaya, lakini raundi mimi ombi langu lazima tukue gangari. Tusitumiwe vibaya. Wanasiasa wanatuhitaji wakati wa kura peke yake. Baada ya kupiga kura mtamuona mtu mwingine tena. Alafu sisi mavijana ndio tunatumika kama goons. Wewe unachukua goon unaenda kupiga mtu juu ya 500. Na wewe ambaye unampiga leo ndio kesho atakusaidia. Raundi unapoenda kuchagua viongozi, tusichague mtu kwa sababu ni kabila yako, tusichague mtu kwa sababu mnajuana. Kura ya hiyo mambo ya ukabila iliisha na ile wakati wa wazee wetu. Lazima tuchague viongozi ambao tunajua watatusaidia kwa muda ambao inakuja, si ndio? Sasa najua saa hii sasa hivi tulichukua kiongozi watu tuliwachagua, lakini kwa ground hawaonekani. Wakati wa floods hapa chini, mimi sikuona wewe mnamuita nani? Yale simjui jina. Asikumwona akikuja kutusaidia mali hapa. So raundi watu watatu tumenyanyasa sana. Wakati wa mvua tunateseka sana. Pia sisi tujaliwe bwana. Sasa inachomeka kila siku. Hapa kuna kiwanja kubwa mbele ya police post. Tujengee hata fire brigade hapa bwana. Sasa inapochomeka tunakuja tunasaidiwa kwa haraka. Vijana hawana kazi kwa sababu ya nini? Kuna opportunities ya kupatia vijana kazi, lakini hizo kazi hatupati. Mi ombi langu ni moja tu. Mheshimiwa, unapoingia kwa hiyo ofisi, hakikisha kwamba tumejengewa bwana firefighter hapa karibu. Si lazima tukimbie mpaka Kangundo. Tengitoe Kangundo ifike Tassia. Vitu zote zimechomeka zote jameni. So hiyo kitu yangu ya kwanza, mheshimiwa, unapoingia pale Honorable George Adera, hiyo kisha hiyo umefanya hiyo. Asante sana wanabunge.
Asante sana, tunaendelea vizuri wanatasia, na mimi kama spika wenyu niko na uhakika kwamba maoni yenyu itafika pale juu. Sawa sawa. Wenye wanaingia bunge, unaingia bunge na unasimama huko mbele, ndio unapewa muda, unasema maoni yako. Next time kama mtachelewa bunge, leo tumewa welcome tu juu ndio tulikuwa tunaanza.
Acha akaikae sikirada kwanza.
Next time tutawapea time ya kuingia bunge, wenye wataingia late,
Papa ka hapa. Injinia papa.
gidi bunge ni moja.
Speaker, dakika moja.
Bunge ni moja, na kama unataka kuongea kwa bunge unakuja hapa unaongea, usiongee huko nyuma, hiyo sasa itakuwa mambo ingine na utatolewa hapa na Sergeant Atam. Mwenye anataka kuongea tena kuje. Ongea basi.
Kidogo tu. Hata nakumbusha kitu. So ukipewa nafasi ya kuongea hapa, tafadhali angalia hii kamera. Ongea na hii kamera tafadhali. Ukitaka kuongea na mtu huku, geuka tu kidogo, lakini focus na kamera ndio pia tupate hiyo clarity vizuri, sawa? Ndio nafasi yako ongea.
Asa sisi ni mayouth. Sisi ni mayouth.
Ni chama gani?
Si chama hakuna iko hapa.
Hakuna chama.
Sisi ni mayouth. Unasikia?
Ongea ukiangalia huko.
Sisi ni mayouth. Sisi tunaumia sana.
Jina yako kwanza.
Jina yangu ni Bernard Lazenga. Na mimi ni mkubwa huku Embakasi, hapa Embakasi sisi ni mayouth. Mimi naangalia kamera.
Angalia kamera.
Acha nikwambie ukweli, hapa kila mtu anateseka. Si ati mtu apate kura akimbie, akuja tutafute bado ground. Hivyo tu. Na nimeshaongea.
Haya, simama huko nyuma.
Yangu iko hapa Tassia.
Chukua hii, chukua hii.
Unataka kuongea? Unataka kuongea na baba?
Ongea.
Sema jina yako uongee.
Mimi vile Raila alikufa sitaipiga kura, tapikia mwingine, lakini akuwe mtu wa ODM, asikuwe mtu ati usi wa ODM.
Mwenye atakuja.
Sipikagi mtu tangu nisaliwe. Tassia hapa, hapa tu. Hapa Tassia nishapika kura mara mbili, na mimi napenda Papa Owino kwa sababu ako na maendeleo mzuri sana, na pia anapenda watu vijana, watu wa kufanya kazi.
Mkuja huku. Kamera ya washika.
Hata hata kuna.
Sawa, amemaliza.
Haya, asante mwanabunge. Kama umeongea unaenda huko nyuma unatulia. Tunaleta mwanabunge mwingine mwenye anataka kutoa mada yake.
Unataka kuongea? Kaa kwa kamera pale.
Shukran kwa hii nafsi. Bunge oye!
Rudi nyuma, bunge ni moja.
Anko, anko, anko tulia.
Kama unataka kuongea kwa bunge.
Uko kwa bunge?
Kaa pale, wacha story mingi. Kaa hapa, wacha story mingi. Ongea ukiwa hapa.
Kwanza Onyango ako wapi? Mimi natafuta Onyango ako wapi?
Hayuko hapa.
Bunge oye!
Order.
Bunge oye! Bunge power! Bunge power! Shukran. Nashukuru kwa hii nafsi, na kwanza ningependa kuwashukuru kwa kuhudhuria. Kuhudhuria nyinyi wote, tumefurahia sana. Sasa ningependa na kuanza hivi na kutoa shukrani zangu kwa wale ambao waliketi chini wakaona ni kama ya kwamba ni vizuri tuwe na hii bunge so that tunaweza air out our views. Badala ya kuangalia hapa chini na chini na chini, tuko na ile kamati moja ambayo inatusaidia kupeana ujumbe wetu pale mbele. Na ningewasihi hivi ya kwamba hii bunge tusichukulie for just granted, tuichukulie positively na tujue ya kwamba this is the best way possible that we can air out our grievances and everything that we feel like we need to communicate about. Kwa hivyo sasa, kwanza Mheshimiwa Adera, shukran na nakuombea kila laheri. Shukran, sina mengi ya kusema kwa sababu muda wangu umeisha.
Asante sana mwanabunge. Next member.
Habari ya leo. Habari ya leo bwana. Kwani hamjui kusema salama?
Unaongea
Salama. Kwendeni huko. Oh, naangalia huko.
yeah.
Hakuna kuangalia huko bwana, ni kuongea.
Ongea basi.
Time yako inaisha.
Time gani? We, mimi nataka kusema hivi, asante sana kwa kuanzisha hii kitu kwanza. Hatujawahi kuwa nayo bwana. Hata kwanza mwenye ameleta huyo jamaa anafaa abarikiwe. Simjui ni nani. Abarikiwe bwana, tukue na kitu ya kujua kwanza Tassia inakaa aje. Si ndio? Mimi kwanza hiyo kitu ndio mimi nilikuwa nataka. Kiti wewe ndio ulikuwa mfara mbaya sana. Juu
Order, order, order. Hapa kwa bunge hakuna mambo ya matusi, na wakati tulikuwa tunaanza,
angekuwa nimesema
don't refer fellow member kama fala. Order, order, order.
ndio jamaa hapa.
Bunge inakuwa na order. Usikuje hapa kutusi mtu, sawa? Mwanabunge mwingine mwenye anataka kutoa maoni.
Mbeuma, Mbeuma ako na nafasi.
Wabunge power. Mbona hamna power? Mimi ni mkazi wa Tassia, nimeishi Tassia miaka zaidi ya mbao. Ukifika hapa kukinyesha, baadhi unatoaga viatu utembee hadi huko. Mi hadi nilionaga Nyandika siku ya kura. Sijai muona tena, hata sijui anakaaga aje. So tupige kura majamaa. Hapana, angalia ni kabila gani. Unapigia yule msee wa karibu. Si ni kweli?
Mwenye anatuangalia.
Alafu sasa wabunge, wanabunge mmekuja na initiative fiti sana. So hapa hakuna space. Naweza waomba muende muombe space pale Harvest, tukuwe tunapatania hapo.
Hiyo kiwanja iko sawa.
Haya.
Hiyo kiwanja iko sawa.
Asante sana mwanabunge.
Hiyo kiwanja iko sawa.
Mwanabunge mwingine mwenye anataka kutoa maoni.
Nimefika. Edmos. Wabunge power. Wabunge power. Simejua kesho ni lini? Kesho tulia. Kesho ni Thieves Day. So si vile tunafanyanga hapa. Kesho tukipata unaibia mtu kitu hapa, tutadeal tu na wewe.
Kabisa.
Hakuna, sina mengi. Lakini mwesh Kenya ndio unaweza kuambia. Hapa mbele sijui tutaangalia mambo ya chama. Sijui utakuja na chama gani, ile ya uwezi ama hii ya nini, lakini sasa tuko broad base. Na broad base ndio tunatangaza. Bunge power. Power.
Haya, asante sana mwanabunge. Next member mwenye anataka maoni yake isikike.
Halo, halo. Mimi kitu naweza sema ni aje? Tunajua mimi kwa niaba yangu mimi naweza sema aje? Actually mimi ni mkazi wa Tassia. Kesho ni ile siku ya ndio ni ile vijana wako hapa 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 hivi zao zao tu waanze kuiba. Lakini tunaweza waambia kama ma youth man, haki ya Mungu tusidanganyane hapa. Chukua kura bana. Chukua, enda chukua kadi, sema uko kadi. Chukua kura, tuchague kiongozi mwenye tunataka. Unaona, sio chukua kura.
Wewe chukua kura, kama mimi youthman naweza sema wewe chukua kura, Kim wewe chukua kura. Tuende tuseme kama ni Dera ndio huyo. Tunasema ni yeye, tukaamua ni yeye, ni yeye. Na unaona kama sasa unaona venye mtu amesema hapa maji, unaona hapa flood. Kama ile siku yenye hapa kulikuwa na nini, si unaona watu
Order, order, Gideon, order.
Order, order from above.
Order.
unaona kama venye maji ilikuwa hapa, vijana tu ndio wanaungana hapa, tunatoa na tuko na MCA. Mimi mwenyewe hata sijai muona by the way.
Niandika.
Huyo mimi simjui, who knows. Lakini vijana tushike kura, twende tuamue uongozi wetu, tunajua ni nani ndio kusema. Asante.
Order, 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 order. Wanabunge, order. Sasa
Urudi huko nyuma tafadhali, tafadhali.
kama tuko hapa kwa bunge,
Songa na huku ndio watu wasonge nyuma. Unajua ukisonga huko watu wanakufuata.
naomba sana
Ndio watu wasonge huko. Watu wasonge huko. Yangu duokani. Sergeant at arms, do your work. Haya, msonge msikuje huku. Onyango, Sergeant at arms, do your work.
Sawa.
Kaeni kiwacho nyalo wacho to wacho. Kaeni kiwacho nyalo wacho to wacho.
order members, order members, order members, order members. Tukuwe na meeting moja. Hii idea iko sawa sana, ni venye bado hamjajua. Sasa kama mtu anatoa maoni yake, unafaa kumsikiza, ndio hata wewe utoe ile hajatoa. Lakini kama mtu anakuja hapa anaongea na wewe unanungunika huko nyuma, wewe ni mtu wa kishetani, na hatutaki watu wa kishetani hapa. Order members, sawa? So mwanabunge mwingine mwenye anataka kutoa maoni yake akuje hapa mbele.
Habari zenu. Sasa mimi pande yangu ile kitu naweza sema, unaona kitu kama hii vile tunaanzisha hii bunge, tuanzishe na tu make sure sisi wote tuko na kura.
Nimefundisha watoto wengi sana.
Haya, huko kwa nyumba zetu tuko na mabibi, watu wengine tuko na mancos ni nini, tuna
Ndio huyo anaitwa Papa. Oa, si amesha
device wakuja wafanye nini? Wachukue kura na wachukulie hapa Tassia. Tena kitu ingine sisi wenyewe tukue tutafute namba. Kitu ya kwanza tukue ni watu wengi na tukue tunajuana ni nini, alafu pia tuletewe mheshimiwa tujue nani. Kwanza sisi wenyewe tujue tuko na numbers, unaona? Tutafute numbers ndio tuseme ni nini juu mtu anga ana mtu, yani watu ndio wanainua mtu na watu bado ndio wanaangusha mtu. So kitu ya maana zaidi tukue na numbers ndio tu tukiambia mheshimiwa tunataka hivi na hivi anatusikiza. Hiyo tu ndio maoni yangu. Thank you.
Haya, asante sana. Mwanabunge mwingine mwenye hajaongea, mwenye anataka kuongea, nani anataka kutoa maoni yake?
Hamtaki kuongea wanabunge?
Hakuna kurudia.
Hakuna kurudia bwana, watu ni wengi.
Hapa ni bunge na tumefungua hii bunge, watu Wanatasia watoe maoni yao. Wanatasia wamekuwa wameachwa nyuma for some time, na vitu zenye zinafanyika Tassia watu hawajui. Zile vitu Wanatasia wanapitia watu hawajui. Sasa tumefungua hii bunge, Wanatasia watoe maoni yao. Usitoke hapa unaenda Soweto kutoa maoni yako Soweto, kwa bunge ya Soweto. Bunge ya Tassia iko hapa na ndio maana tumefungua hapa. Kama uko na kitu unataka kusema, ifikie kiongozi fulani, ifikie hata Wanatasia, kama venye wamesema kuna vijana wamekuwa wezi hapa na tutawamulika sana. Ifikie nani nani, unakuja unatoa maoni yako, si ni sawa? Sasa mwenye ajui kwa nini tumefungua hapa bunge, ndio hiyo kwa nini tumefungua. Sasa kama uko na kitu la kusema, unakuja hapa mbele na kupea microphone, unaongea na unasikika. Sawa sawa. Mwanabunge mwingine mwenye anataka kuongea ako wapi?
Kama wameisha, kama kuna neno la muhimu unaweza rudia.
Haya.
Unaweza rudia.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina naitwa Eric Ode Magufuli. Mimi nataka ujumbe huu ifikie MCA wetu. MCA tulimchagua tukiwa tumempenda sana na tulikuwa tunaona ni mtu ambaye ni wa karibu ambaye atatusaidia. Since to elect MCA yetu kwa ofisi, hajawahi atakuja kuona wananchi wanaendelea aje hapa. Akikuja anakuja kiuwizi, anaita wawili watatu, anawaambia msiwaambie ati nilikuwa hapa. Hiyo sio uongozi. Hata kama una kitu kwa mkono, sio ati hapa wakaji wa Tassia wengi ni wale wako na kitu wanafanya for their living.
Kuna wale wamekosa, lakini kuna wale wako na kitu la kufanya. Kwa hivyo sio watu wa kuombaomba ati unaogopa ukikuja utaombaomba. Ni aibu sana kama kiongozi anakuja pale, kuna kisa ilitokea pale ati anafuruswa. Ni hasira ile watu wako nayo, ndio kwa sababu wanakufurusa. 2 years down the line hujawahi onekana, ndio ukuje ati unakuja na unga. Nani alikwambia ati watu wako na haja na unga na kabichi? Kuna wale hawakuli hata hiyo. Ile kitu ilifanya tukuchague ni development. Tunataka maendeleo. Ukienda sehemu zingine within hii ward unakuta mabarabara zinawekwa lami. Hapa kwetu hakuna. Wakikuja wanakuja na ile inaitwa mchezo ya kalongolongo ya kupakapaka kanini kama tope kwa barabara ati inafanywa grading. Hiyo hatutaki. Utufanyie kitu tangible ambaye hata ukienda itakuwa ni legacy wako. Tunasema hii barabara ilitengenezwa na fulani, hii maji ile tuliletewa na mheshimiwa fulani. Hiyo ndio tunataka. Ya pili ambayo nafaa mfikie, tuko na wasasi hapa, watu hawapati bursary ya MCA, hatujui inagawa aje, eh? Na hii kuna allocation ya bursary, kwa nini usipe? Hata kama wa 10 wamepata, watu 10 wamepata kwa leo, waambie wengine 10 watapata next time. So hizo vitu inafaa uangalie. Ndio tulianza na wewe hapa. Sisi ni wazalendo, tulichagua Mheshimiwa Ogada hapa for 18 years. Hata wewe ungeenda hata 20 years, eh? Eh. So kama hii tulikupea na ndio imeanza hivi, watu wanalalamika all over. Na hapa Tassia, wanabunge, hapa Tassia tumefanya uchunguzi tukaona ndio iko the highest registered voters within the constituency. Hakuna pali iko na nini voters ya juu kama hapa Tassia, na we are being taken for granted, eh? Sisi ndio tunakujua dakika ya mwisho wakisema huko kabila wetu wenye wako ni Wakisii, Wajaluo, Wakamba au ni watu wetu, hawatatu raundi. Hatutaangalia chama, hatutaangalia ni mtu wetu ukabila, tutaangalia ile kitu, sera zako, ile kitu utaenda kututendea, na tutakuwa tuna nini sana, tutakuwa tunasisitiza hiyo maneno sana. Asanteni wanabunge.
Asante sana memba. Ukikuja kuongea hapa dakika ni 2. Ukisikia nimepiga hii kitu tap tap, unajua time yako ni mbaya. Tumebaki na dakika kidogo na tuko na mgeni wetu mheshimiwa hapa mwenye kama mtakuwa mmemaliza mtamwalika tuongee, lakini kama bado kuna mtu atabaki na kitu, unaweza kuja hapa nikupee microphone useme.
Halo halo. Halo halo. Bwana, just this time hatutaki magoshodo kwa hii chama. Tunataka wasee ni wanaume. So there's this thing imefanyika, nilikuwa naangalia mneti ndio niwajaribu kukuza kuhusu mambo ya chama. Tusiangalie chama this time na tusiangalie ukabila. Take example of Sifuna. Sifuna ametolewa like sahii CSG. Ana cheo hapo kwa ODM. Which means jamaa ako na ile potential, but hawa waseji wanapenda chama and they are so much greedy, wanamtoa hiyo cheo, sawa? So ukiambiwa usiangalie chama this time. ODM ilituambia last time sijui six piece kutoka chini hadi juu ati tukiwe na six piece. Tukapeleka watu juu ya chama, hawajafanya kitu. So this time angalia msako hapo kwa ground, msako na wewe kando vizuri.
Ya juu pia.
Angalia microphone iko area.
Sasa
Iko mbele.
kwa hivyo tulikuwa tunafanya ile mada ya kufungua bunge rasmi na tumefungua bunge rasmi. Sasa members wa bunge wameomba ya kwamba nilete mada ingine ya pili. Mnakubali? Mada yenye tunataka tulete ya pili, tunataka tulete hii mada yenye imefanyikia the former SG wa ODM Sifuna. Mumeona pale ametolewa kama SG, na wakati alichaguliwa yeye ndiye alikuwa kama SG. Sawa. Sasa kama mtu ako hapa kwa bunge na umehuzunika na hiyo mambo ya Sifuna kufanyiwa hivyo na kupea mic na dakika 2 unasema maoni yako na unasikika. Na wenye pia wamefurahia, unakuja hapa unafurahia na sisi. Sawa sawa. Ni kutoa maoni free and fair. Open minds peke yake.
Toa hiyo glass kwanza. Wakati tulianza tulisema tunaongea na hatutaki mtu anakuja kwa bunge kama amelewa. Sawa? Lakini juu tunaanza leo, hata kama umelewa na uko na maoni, nitakupea tu microphone uongee. Sawa sawa? Sasa kama kuna mwenye bunge amefika hapa, toa mambo yako.
Asante sana ndugu yangu, mimi naitwa Hudson Aburi, natoka eneo la Bobasi, lakini mimi kura yangu napigia hapa Tassia Catholic. Ile kitu mimi ningeomba mtu yoyote mwenye anataka tukaribie wakati tuko na shida, msituache, kwa sababu sisi pia tunataka na tumewachagua kwa sababu ya kutusaidia sisi. Kwa mfano, nikitoa mfano mmoja, tumepoteza watu hapa Tassia. Hakuna mbunge anakaribia, hakuna MCA anakaribia, na sisi ni wapiga kura. So kama mnasimama tafadhali, wakati huu naomba msimame na sisi kwa sababu tunawahitaji. Tumepoteza Hector, tumepoteza Waingo, tumepoteza jamaa mzee mwingine huko chini. Tafadhali, Omari alikufa na hakusaidiwa. Na hata watu wengine wanasema ati Omari alitumiwa gari. Hata hakuna gari ilitolewa. Sisi wenyewe tulijigharamia tukafika huko. Mimi kama mwana Tassia nilikuja hapa, imefika miaka mingi. Tafadhali tusaidieni ili na sisi tukijua mkikuja hapa. Hizi ni barabara mnaendelea sasa kuweka nini mura. Hata hakuna drainage inafanyika huko. Kwani mnatuweka kwa matope, mnatusika kama mnataka kutufufua. Kwa hivyo mimi kwa hayo machache kama mwana Tassia ningesema tusimame kama Tassia. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante sana mwanabunge. Mwanabunge mwingine mwenye ako na maoni akuja atoe.
Mimi kwa majina naitwa Edwin Sitara. Sauti kidogo. Kitu moja tunataka ni kuna public participation, si ndio? We want mwananchi anahitaji nini? Haya, kuna kitu kingine inaitwa elimu ni nini? Tunaelimisha watu. Unaona? Elimu ni kitu ya muhimu. Unaona? So, na leadership, what is leadership? Inaanzia nani? Ni mwananchi. Hata ukiwa kwa mke kwa nyumba, yeye na wewe ni mwanaume unanunua unga. Usinipatie unga ya shilingi 10 na hiyo unga sina kwa nyumba, si ndio? So that's what we want, like the people. The people. Tuanze the ground. Ndugu yangu ameongea juu ya hii mitaro, unaangalia pale hivi. So we want accountability ya kila kitu. You have to account. That's what I say. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea vizuri na tumediscuss mada yenye tulikuwa nazo. So nataka tu kupea watu wawili wenye wako na burning issue kama wanatasia wakuja hapa niwape mic kabla tufanye conclusion. Juu time pia inaenda. Oh, ataitwa.
Habari wanabunge. Sasa tunaongelea hii, nimesikiza. Tassia tuna viongozi wengi, tumepiga kura mara mingi hapa, lakini shida ni viongozi wanakuja wananyenyekea kwa kuomba kura, wakishapewa hawaonekani. Mostly Tassia and Embakasi East and Nairobi in general, shida tuko nao ni drainage system. Hapa kukinyesha lazima utavaa viatu zako, either utembee ama ubebe. Lakini iko hivi, wachana hata story ya drainage. Sisi tunataka mbunge ama MCA ama governor ama senator ama woman rep mwenye tunafikia karibu. Saizi mko hapa, tuna access. Ukishaguza maziwa ile upande mwingine, sasa ile namba yenye umetuachia hapa hatupatani. Hapo unaanza kuambiwa sijui you need an appointment kukuona, lakini ukikuja hapa tupatie appointment, umekuja tu ukatupata. So sisi kitu tunataka ni ile, tunataka any leader that we can access. Hata kama you cannot be accessible, uko na PM mwenye tunaweza access. When we raise a matter, you come on time. That is the only thing that we want in Embakasi East.
Asante sana mwanabunge. Kama kuna mtu anabaki na maneno, kuja.
Na tushike kura.
Halo, halo. Mimi kitu naweza kuwaambia sisi kama vijana, hii future iko katikati yetu sasa hivi vile tunaona hivi. Makosa yetu ni moja, na mimi nitawaambia. Nimepiga kura mimi mara tatu, mimi bado ni mgeni kwa kura, lakini hapa kuna mtu amepiga kura zaidi ya mara 10 na tuko naye hapa. Tafadhali, kitu mimi ningependa kuwaomba, tusiende kutafuta mtu huko kwa sababu ako na pesa, atakuja atuzubaishe hapa kidogo, akishapata naye aende. Hapana, tusifanye hiyo kitu tena. Huyu ndugu yangu ameguzia mambo ya drainage hapa. Nataka kuwapea mfano mzuri, tusiende mbali sana. Hapa mbele hapa Tassia Hill hapa, wacha mvua inyeshe kidogo hivi, maji inajaa, hata kupita ni ngumu. Nyinyi wote mko hapa mnaona hii kitu. Wacha hivyo. Last year ilikuwa 2025. Hiyo last year si mvua imenyesha hapa mingi? Kuna mbunge mwenye mliona amekuja hapa kutengeneza hizi barabara? Hakuna. It's only that sasa hivi imebaki sijui ni miezi ngapi tuingie kwa uchaguzi, ndio unaona hii barabara imenyoroshwa. Unaona hizi zingine zimeanza kutupwa mawe hapo, hata si hata mara ile ni mawe. Ile ni mawe inatupwa hapo. Hakuna kitu. Kitu kingine ningependa kuongelea ya mwisho, nimesikia imeongelewa hapa. Wakati kuna shida ya hizi vitu kama moto imewaka, kuna hii mambo ya wizi wizi nini, usikuje hapa kupashwa na MCA ama na mbunge ama ametuma watu wake kidogo, atiendeni muambie nitakuja. Hapana, chagueni raundi ule mtu mnajua, mkihitaji mtamutafuta, ako hapo, sawa. Alafu kitu ingine nimesikia kuna aspirant hapa, kuna issue moja hii area ya insecurity, na hii issue inakuja inasemekana ni vijana wenye wanakaa hapa Tassia ndio wako na hiyo shida, lakini vijana wengi wako hapa hawako kwa hiyo maneno kabisa. Wale wanakuja kutuhangaisha hapa ni watu wanatoka Soweto huko, Kware huko. Vijana wa hapa mimi ni mmoja wao. Vijana wengi hapa hatuna kazi, lakini hawajihusishi na mambo na wizi ama kitu yoyote. Sasa kwa hao waheshimiwa wote wanakuja hapa, isikuwe wanatumia hiyo kama kisingizio, hatuna kazi, wakuja watudanganye, ndawaundia kazi, ndawapatia nini, ndio tuwapee kura, wakienda wameenda. So mtuangalie hiyo maneno, hata kama hii environment yetu ya hapa Tassia, takataka mali inatupwa, maji vile inasumbua watu, manyumba hapa, kila kitu, tafadhali iangaliwe. Isikuwe ati tunangoja maji ati Friday maji inakatwa, ati kuna mahali maji inaenda kwa estate hapa, inaitwa nini hii estate iko hapa juu? Nyayo. Ati kuna siku maji inaenda Nyayo huko, na kuna siku sisi watu wa Tassia tunakaa siku 3 hapa hatuna maji. Hawa ile wanapumua pale Nyayo na yetu ni hewa sawa. Kura tukiweka kwa ballot, si ati wale wanaweka kura mbili, sisi tunaweka moja. Sawa? Vijana round hii msikubali hiyo mchezo kabisa. Msikubali, tusidanganywe na mtu yoyote. Round hii wacha tujaribu mtu mwingine tofauti. Tuone vile iko. Yangu ni hayo tu.
Ongezea.
Lakini tushike kura.
Asanti, asanti. Ningependa kuongezea wazo la huyu ndugu yangu kuhusu insecurity. Tafadhali, Tassia kuna giza. Kuna giza, giza na giza kila mahali. Hiyo ndio imechangia wizi, kwa sababu mwizi hawezi kuja asimame hapa kungoja in the broad light angoje kukuibia. Tassia kuna giza mingi sana. Hizi barabara zetu zote ukiconnect kutoka pale Equity Afya, kutoka pale chini mpaka Tassia stage, giza ni kubwa. Tafadhali zungu, angalia hizo. Bunge, bunge, mnanisikiza bunge? Bunge mnanisikiza? Tassia kuna giza kubwa, tafadhali. Wenye wako na wenye wanaingia, please zungumzia hiyo. Shukran.
Haya, asante sana.
Watu warudi nyuma, watu warudi nyuma. Cameraman anasema watu warudi.
Watu warudi hivi nyuma. Kama kuna mwanabunge. Haya. Haya, sawa. Wenye wako hapo pia warudi hivi. Ndio mtoke kwa picha. Bia kama kuna mwanabunge anabaki na issue na kuita hapa kabla tuende kwa kitengo kingine. Kuna mwanabunge yeyote anabaki na issue, burning issue kenye unataka ifanyike kwa hii bunge tukiendelea? Kama unataka tujenge bunge, ukuje hapo uchukue mic. Na kama kuna mtu kama huyo nataka ku invite kuja.
Bunge power. Yeah, so tumefika almost at the end na nimeshukuru sana for the cooperation. Tumetulia kama watu wakubwa, nashukuru sana. So nikimalizia, hakuna haja niishi Tassia na niko na ile pesa kidogo ya pesa nyumba ya mabati, alafu naogopa kuenda kutafuta nyumba iko chini, ile ya ground floor. Juu ukikaa siku ya April, bro, huwezi fanikiwa kwa hiyo nyumba, which means drainage system iko vibaya sana hii Tassia. Na ukiangalia sana sana mambo ya barabara na hiyo drainage itakuwa sawa. Nikimalizia, so guys, I want to welcome Honorable George Alo Adera. Yeye pia akuje azungumze na nyinyi, amewasikiza sana for long. Najua kuna vitu mingi za kusema. So in the meantime, as the official host, I will welcome Honorable George Alo Adera kuja hapa mbele kidogo. Tumpige makofi bana. Makofi bwana, ile makofi strong. Kabisa kabisa. Karibu mheshimiwa.
Asante, asante. Embakasi Power. Power. Embakasi Power. Power. Kwa majina naitwa George Alo Adera na mimi ni mkazi wa hapa Embakasi. Naishi pale Riverbank. Sisi ndio wasee wa Gota City. Na leo tumekuja kufungua Bunge la Wananchi hapa Job Corner Tassia Edition. Makofi tafadhali. Lazima hii bunge iendelee na next week tutakuwa hata na PA system, ndio wale watu wenye wako ile side na ile side pia watusikize na wanaweza kuja pia wao watoe maoni yao, si ndio?
Kabisa.
Mimi nasema hivi, sitasema mengi kwa sababu naishi hapa. Na waomba wana Embakasi, raundi hii tukipiga kura, tafadhali tukumbuke wale wenye tunaishi nao hapa. Bado tuko na time, bado sisi wote wenye tuko hapa ndani tunaweza keti chini na tuamshe mtu mmoja tu atuongoze, bora tuondolee wale mashetani wote wenye wanatoka nje wanakuja hapa, si ni kweli?
Kabisa.
Mimi nasema hivi, George Alo Adera, niko na umri mingi na umri kidogo pia. Mimi ni kijana, na mimi kati ya wale vijana wote wenye tuko hapa Kenya, tunauliza hivi, mababa zetu, wamama wetu, mkitupeleka shule juzi, mlikuwa mmetuambia tusome kwa bidii, sisi ndio viongozi wa kesho. Leo mimi niko na mke na mtoto mmoja, inamaanisha kwamba mimi ni mtu mkubwa kweli, si ndio?
Kabisa.
Kwa hivyo nauliza kweli, ile kesho haijafika? Oburu Odinga, ile kesho haijafika?
Hiyo kesho ni lini?
Si mtusaidie pia sisi vijana wadogo nafasi ya kuongoza hapa Kenya. Hatutaki ile ya juu. Tumesoma tukajua zile vitu IEBC wanasema tunahitaji sisi pia tukue viongozi, sana sana ile iko karibu na sisi kama MCA. Tunahitajika kukua Wakenya, tukue na ID. Ya pili, tunahitajika kwamba ukuwe umesoma hata kidogo, hawaangalii grade, umefika form 4, kwa hivyo uko na form 4 certificate. Ya tatu, ukuwe akili yako iko sawa kama yangu George Alo Adera. Ya nne, ukuwe na voters card. Kwani sisi wote wana Embakasi tumekosa hizi vitu ndio tukue MCA? Hatujakosa. Kwa hivyo sisi tunakaa chini na tumeamua kama wana Job Corner Tassia Edition, Parliament ya wananchi, tumeamua kwamba tutaongozwa raundi na mtu mwenye anaishi hapa na sisi, sio mtu anatoka Mayolo, sio mtu mwenye anatoka huko majuu anakuja hapa. Tena ya pili, tumekubaliana kwamba hatutaangalia kama we ni mwanamke ama we ni mwanaume, hatutaangalia kama we ni mtu mdogo ama we ni mtu mkubwa. Tunataka tuone akili yako iko aje, unaweza tuongoza kweli ama wewe ni mtu mmoja kati ya wale wenye wanaendanga wanakula alafu wanatusahau. Na waomba hivi wana Embakasi, tuangalie wale wenye wanakuja kutuongoza. Asanteni sana, tutapatana tena next week kwa mambo ya hii parliament tena. Asante sana bwana chairman kwa uongozi yako, uongozi imekuwa salama. Tumpigie makofi tafadhali. Chairman anatuongoza vizuri na yeye ndiye atatuongoza tukiendelea. Na asante sana bwana speaker, wapi speaker? Speaker, asante sana kwa kuchukua fursa ya kutusaidia hapa pia. Asanteni sana wanabunge kwa kukuja na wale wote wenye wameongea pia na washukuru sana. Tukuje hapa tuongee zile vitu zenye zinatusumbua na tuite wale wenye pia wanataka kusimama, tuwaite hapa, si ndio? Tuwafanyie vetting. Sisi tuko na akili ya kuwafanyia vetting. Hata Babu Owino akuje hapa tumuongeleshe, tumwambie ndugu yangu, ndio umetusi ule mama, lakini kweli unatuachia nani hapa basi kama sio huyo, si ni kweli? Atuambie tu.
Na hapa chini chini kabisa asituletee mtu, sisi tunachagua ule mtu mwenye tunamjua, si ndio? Asanteni sana na washukuru, na tutaonana tena.
Asante. Asanteni sana kwa wale wenye wametoa maoni na wageni waheshimiwa pia msitoke. Na sasa tutakuwa hapa every week Wednesday and Friday, na ukuje mapema kwa bunge. Bunge inaanza 6 na inaenda tu 1 hour, ha? 6 p.m. Bunge inaanza every 6 p.m. Wednesday na Friday. Kuja useme maoni yako, hata kama unataka siasa, kuja useme hapa. Kama kuna kitu haiendi vizuri, order, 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 order. So next Wednesday tutakuwa hapa na tena Friday every week, Wednesday, Friday 6 p.m. Kuja utoe maoni yako. Mujiulize maswali, kwa nini kama unaishi huku unashukishwa tu huko Tassia stage ndio ufike huko kwako, na ukienda maybe kwingine wengine wanashukishwa kwa mlango zao. Sawa? Kama muoni MCA kuja hapa wasikie kwa nini haonekani. Sawa? Na kura yako ndio ilimweka pale. Na kama ni MP rafiki yangu na mumuoni, mumuulize. Sawa? Kama ni huyo Sakaja, aulizwe hapa maswali. Next time tukiongea, nataka watu waongee na nguvu na uongee kama unajua uko na security. Hakuna kitu itakufanyikia na mkuje mapema. Juu tulianza na maombi, nataka tumalize tena na maombi. Sawa sawa? Ama kuna kitu? Kuja uombe.
Mimi naweza sema hivi, uongozi inaonekana kwa wale tulichagua, na round hii tukienda kura, tafadhali tufungue macho, tusiangalie pesa. Tulipiga kura tukatuziwa cabbage sijui na unga na shilingi 200. Tusiangalie pesa ya hiyo shilingi 200. Kila siku tunakula na tunafanyaga mambo yetu na tunaendelea, na kila mtu hata akifungiwa nyumba hiyo ni kawaida ya maisha. So hiyo siasa, mtu asikuja hapa tuwaambie ati yeye ndio kiongozi. Tunaangalia Babu Owino amefanya kazi, lakini kama anaenda juu awache sisi tuamue, si ndio? Ni kweli Babu Owino akienda huko juu awache sisi wenyewe tuamue ni nani anatuongoza hapa Embakasi. Hatutaki machanganyiko, hatutaki wale wanatoka Runda wala wapi, tunataka wenye wanaishi na watu wa hapa. Mambo ya Sifuna hiyo hasiwezi ongelea, hiyo ni mambo ya ODM, hatuwezi ongea huko, wanatafuta tumbo yao. Rais wetu pia hiyo ujumbe mfikie, amefanya kazi kwa muda mchache na tunampatia mkono sababu yeye ni kiongozi ambaye ana akili. Asanteni, wacha niombe. Baba wetu wa mbinguni, tunasema ni asante jioni ya leo, ulitupatia jira na nguvu na mamlaka tunapoanza hii bunge la Job Corner leo tarehe 24. Mungu wa majeshi, tunataka utushikanishe tuwe kitu kimoja. Tunapoendelea Baba, tunaomba uwepo wako ituongoze. Tunapopatana tena next week Wednesday, Jehova tutangilie watu wako wapate kuongezeka, na nimeomba hayo machache katika jina kuu la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini.
Asanteni sana guys.
Kesho ni maandamano. Tutakuwa na public tuongee na sauti.
General politics.